Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Mungu tuliye naye anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo naamini kila mmoja kwa nafasi yako na imani yako, jitahidi sana kubeba ili sanduku la agano. Huyo ndiye Mungu mwenyewe ambaye siku zote anatufanya tuwepo kwenye hii madhabahu. Ujumbe nilionao leo unasema hivi: mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Lugha rahisi, kinywa kilichofungwa kisichotoa maneno wala kauli yoyote kinakuwa kimekufunga, kinakuwa kimekufungua. Itakuwa vigumu sana kunielewa, ni kwa sababu uliyembeba ndani ya moyo wako aendani na huyu Yesu ambaye ni Kristo. Tabia, mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Matumizi ya kinywa, matumizi ya mdomo, matumizi ya maneno. Kwa hapa tunafundishwa kwamba kumbe neno linalotokana na kinywa chako lina uwezo wa kuachilia baraka. Neno unalolitamka kutoka kwenye kinywa chako lina uwezo wa kuachilia laana. Kwa hiyo zaidi ya miaka 2000 kanisa linashindwa kutoka mbele ni kwa sababu ya matumizi ya huo mdomo au hicho kinywa. Wengi tumejiroga wenyewe. Wengi tumejiroga wenyewe. Muulize jirani yako, hayo unayopitia umerogwa au umejiroga? Anasemaje? Roho anawajua, Roho anatufahamu. Chanzo cha matatizo ni sisi wenyewe. Ndio maana nasisitiza mabadiliko ya tabia. Watu wa Mungu, kumbuka, maneno ni roho. Maneno ni roho.
Maneno ni roho. Ndio maana mara nyingi napenda sana kukuhubiria kwamba wokovu ni mabadiliko ya tabia. Unatamka nini kwenye hicho kinywa chako? Familia yako unaitamkia nini? Laana au mbaraka? Wazazi wako walikutamkia laana au baraka? Kwa hiyo hatua tuliyoichukua ya kumtafuta Yesu ambaye ni Kristo katika uokovu, tunahitaji sana kumuishi kwa umakini, ili yeye aonekane kama roho ni kile unachokitamka. Mungu wakati anaumba alitamka, tumfanye mtu kwa mfano wetu, ikawa. Kwa hiyo watu wa Mungu, asili ya Kristo ni neno, ni matamshi, ni matamko. Kumbuka mtu wa Mungu, maneno unayoyatamka unatoa roho. Je, hiyo ni roho ya namna gani? Ni roho iletayo uzima kwako au ni roho iletayo mauti? Haya yote mawili unatakiwa yajue, hasa huu wakati wa urejeo. Huu wakati wa urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo miaka 1000 inatupa ufahamu. Huu ufahamu unatufungua ili tuweze kubadilika, kwamba kile tunachokinena, kile tunachokitamka, je, ni chema au si chema? Kumbuka, maneno ni roho. Ukitamka maneno mabaya kwa kile unachokisimamiwa, yani kile ambacho nakienenda kwenye maisha ya kwako, jua unairuhusu aina ya hiyo roho unaoitoa. Naomba umakini sana hapa. Afrika, Tanzania, makabila na koo tulizo nazo, uharibifu ni mwingi, shida tunapitia ni kwa sababu ya kinywa, matamko. Matamko. Wewe jiulize, leo tunafundisha kwamba umaskini ni roho, unatokana na ukoo wako. Unataka kuniambia walifanya ibada iliyotamkia nini? Watamka kushindwa, watamka laana. Kwa hiyo ili wewe uvuke na hiyo roho ya umaskini, ya ufukara, chunga sana kinywa chako. Wengi haya tunaopitia mko hapa, chanzo ni kinywa hicho. Chanzo ni kinywa. Wengi familia, watoto wanatusumbua kwenye nyumba zetu, ni matamko, vinywa vya wazazi, baba na mama. Unatamka nini kwa watoto uliowazaa kutoka kwenye kiuno chako na tumbo lako? Unawatamkia baraka, unawatamkia laana. Kumbuka Mungu alisema iwe na ikawa. Kwa nini Mungu alisema iwe na ikawa? Neno lile ni roho. Ndio maana leo linageuka. Mungu ni neno, Kristo ni neno, ni roho. Kwa tunapolitumia katika mbaraka, linaenda kujenga na kutengeneza, tunaanza kutawala na kumiliki. Wala hatuna vitu vya kuleta, lazima tutamke. Kwa hiyo kile kinachotoka kwenye kinywa chako kinatokana na mti wa namna gani? Je, mti wa uzima au mauti? Ninapotamka mti wa uzima, mtu wa Mungu, ukimchukua mtu asiye na Kristo wa kweli ndani, yani manake hana ule mti, hana matunda yaliyo sahihi. Hebu muangalie maisha yake yalivyo. Tunaposema maisha yake yalivyo, manake amemkosa Kristo. Anachoambulia ni matatizo, shida, dhiki, magonjwa. Kuna watu tukiwaangalia umri wao huenda ni sio.
Kuna siku mtanielewa, hasa mkiamua. Mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Hayo unaohangaika umejifunga mwenyewe. Mimi siwezi. Sawa, kwani una shida gani? Mimi ni maskini. Sawa, utaendelea kuwa maskini. Si umetamka? Mimi nitakuwa bilionea. Lazima uwe bilionea. Kitakachofuata ni individual. Lazima uongeze juhudi ya kufanya kazi, kwa sababu unajua kabisa ili mimi niwe bilionea lazima nifanye kazi. Kwa hiyo ukitamka kufeli lazima ufeli. Na ili uweze kufeli, si umetamka uvivu, maana yake hutafanya kazi. Kwani kuna shida gani kwenda kanisani bila sadaka? Kwani kuna shida gani? Si umetamka bwana. Utakuja, kwani kuna shida gani? Na mimi nikitokewa na roho siku nafikiri naweza nikaongea, hata nisiongee. Lakini hasara ya nani? Ninaongea, ninatamka, ninaachilia kinywa chenye maneno ya baraka ili uweze kutoka hapo ulipo. Kumbuka, maneno ni roho. Ukitamka maneno mabaya kwa kila kile ambacho unakitenda, unakifanya kwenye maisha yako, tambua kwamba hayo ndio unayojitengenezea maisha yako. Tufanye nini? Tukiri yaliyo mema. Tutamke yaliyo mema. Tamkia familia yaliyo mema. Jitamkie yaliyo mema. Kiri kutawala na kumiliki. Watu wa Mungu hamjui ni kwa nini tunasalimiana hosana. Unakiri kwamba kweli, unaamini kwamba kweli mkombozi amefanyaje? Amekuja. Ndio maana ni mzigo ndani ya mioyo. Hosana, mkombozi amekuja. Ile ni imani. Unakiri. Unavokiri manake hutatenda dhambi, kwa sababu asili ya huyu mkombozi wako ni utakatifu. Ninatawala na kumiliki. Kwa nini unatamka kutawala na kumiliki? Anayeishi ndani mwako kwa wakati uliyempokea, ambaye ni mkombozi, haumwi, halali na njaa, hashindwi. Ndio maana anasema muda wote na saa yote na siku zote tukiri kufanikiwa. Ninatawala na kumiliki. Kumbukeni ili wiki huwa nawatangazia tunavyoondoka kwamba popote tutakapopakanyaga tumepewa nini? Kupamiliki. Ni haki yetu kuwa bilionea ndani ya Kristo. Ni haki yako. Ni haki. Sasa nitakushangaa wewe kinywa chako kinakiri kushindwa. Kwa unapokuja kwenye hii madhabahu ya Kristo lazima ukiri kupona. Lazima ukiri kwamba huo mzigo ulionao lazima utamwachia Yesu ambaye ni Kristo. Nenda hadi mbali, tamka kwamba wewe ulisema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kuelemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya, nitawapumzisha. Mwambie ndio maana nimekuja hapa, niko mahala hapa kwa kusudi la kuachilia huu mzigo. Leo napenda niondoke bila huu mzigo. Kiri kwa kinywa chako. Kiri. Neno la Mungu linasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Jilindeni na choyo. Kuna watu mnashindwa kukiri yaliyo mema ni kwa sababu ya tabia yako. Kwa nini? Mti uliomo ndani mwako asili yake ni choyo. Kwa hiyo wengi mara hapa tunakosa kubarikiwa na Mungu ni kwa sababu maisha yetu tumeweka kwenye hivyo vitu. Nasema kweli, kuna siku mtakuja kukumbuka pale ambapo mtakuwa mmeamua. Lakini mimi niko hapa na kushauri, amua kuanzia leo kufuata haya.
Ninayokuelekeza, ninayokufundisha. Haya ninayokufundisha ndo uzima wako, ndo mabadiliko yako. Acha kupuzia, acha dharau, acha. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu. Kuna watu wanajiona wao ni zaidi, ni kwa sababu ni warembo. Acha uchoyo, mpe nafasi Kristo aingie wewe. Wakati wangu bado. Si unaelewa vijana huko mjini utasikia bwana, mbona na wewe ulifika wakati ndio maana ukaokoka. Mtu unapomwambia okoka anaambia mimi wakati wangu. Hebu acha wewe. Acha. Acha. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu. Vile anavyovimiliki, vile ambavyo anavitawala, vile ambavyo anavyo. Ninaposema uzima wa mtu naongelea roho. Naomba mnielewe. Na siku zote tambueni aina ya injili ninayokuletea. Wewe ni mwanadamu ulioharibika. Katika uharibifu wako, maanake wewe ni giza, ni dhambi. Ninapofika mimi na nuru na kutoa, mimi namhubiria huyo wa ndani, mtu ambaye alitamkwa kwa mfano wake nani? Mungu awe. Nataka kumrejesha. Kwa hiyo ninachokitafuta na unachokijia mara hapa ni utu wa utu wako. Manake atakapotoka hayo mabadiliko ya kwako, na wewe utaonekanika ni mtu kati ya. Tunatafuta utu, manake ule mfano tulioumbiwa naye Mungu kwa mfano wake alituumba, hatuna matatizo. Amka wewe mtu wa Mungu, hakuna shida. Kwa nini upo ndani ya uokovu, ndani ya Kristo una shida, unapitia changamoto? Wewe sio mtu, wewe ni mwanadamu. Hayo unayoyapitia ni asili ya wanadamu, kwa sababu wao ni giza. Kwa hiyo ili wewe uwe mtu, kinywa chako, angalia sana hicho kinywa hicho. Ndio maana Afrika si ni waajabu sana. Tumeambiwa sisi ni giza ni kwa sababu ya ufahamu. Manake tuko gizani, hatujui dunia, hatujui ulimwengu, hatumjui Mungu, hatujui kusudi la kuweko mahali hapa. Ndio maana ya kuitwa Afrika, ndio maana tunaitwa watu wa giza. Tunaanza tu kulalamika, wazungu sisi wanatuona. We acha bwana, acha, acha, acha. Angalia ufahamu wa mtu. Kumbukeni Yesu ambaye ni Kristo hakuja tu kwa just story. Alikuja kuleta mwanga, ufahamu manake wa namna ya kuishi wapi hapa duniani. Sasa umeridhika, upo kanisani, umeokoka, ukiangalia maisha unaoishi, na mimi nakula, naenda chooni, na mimi ni mtu, wewe mtu bwana, wewe bwana, wewe. Akikuangalia tu watu ulivyo, hamna kitu. Ndio maana nawaambia, ili Kristo aonekanike tayari ameshaingia, amedhihirika kwako, tunaangalia mabadiliko ya muonekano wako. Kila siku umeokoka, mavazi upo upo tu, kuoga kwako shida. Mnichukie tu, ni shida ni. Waliokubali kuwa na ufahamu wataenda kubadilika. Watu gani hawabadiliki? Tuko vile vile. Maana ufahamu wako mdogo. Hata kama neno hili la Biblia si la Mungu liko kichwani mwako, kama tutakapokuona katika muonekano huko vile vile, hamna kitu wewe. Wewe pumbavu. Ndio maana injili ya Kristo inashindwa kusonga mbele kwa sababu ya aina ya kanisa. Umekaa kanisani zaidi ya mwaka, wakikuangalia muonekano wako huna mabadiliko. Homina, homina, homina. Vaa yako yenyewe ya shida.
Muonekano kwanza, ndipo tunapokuona tunajua aha, kwamba mwenzetu anakoshinda kunono huyu. Kaka, Homina kuzuri, wakiangalia kaka, makegete amejaa mpaka wapi? Kwa ukitaka kutoka, ukifika nyumbani kakague makegete, kayasugue yaondoke. Vaa vizuri mtu wa Mungu, pendeza mtu wa Mungu, pendeza. Haya nawafundisha ndo hayo tunatamka kutoka kwenye kinywa. Nataka niwe mtu kati ya watu. Aliyekuona wiki ijayo iliyopita na leo ni tofauti. Hilo sitaacha, hata mnichukie, nitahubiri usafi kwa sababu hiyo ni roho. Ni roho, mnakuja wa ajabu. Hata mpiga picha anaona hata kushuti sasa da. Hujaamua. Ukiamua kwamba nataka kupendeza utapendeza. Si umetamka? Haleluya. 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 Kama hujaamua aliyekaa ndani mwako ni yule mwenye hila, utachukia waliopendeza. Na hapa hatukutaki, ondoka. Ondoka. Jamani, nguo 30,000 na kushinda upo mimi na miaka mitatu. Unajua vitu vingine ni vya ajabu tu duniani. Tahubiri injili ya namna gani sasa? Kama nguo 30,000 na kushinda, je, gari utamiliki wewe? Pikipiki utamiliki? Amua kuvaa suti. Amua kupendeza. Amua wewe, tamka kwamba huu msimu mimi lazima nipendeze. Haleluya. Mwambie jirani yako. Mwambie tena. Hayo ndio maisha. Kile unachokikiri ndicho kinachokuwa. Maana yake huu msimu utakazana kufanya biashara. Kwa sababu hii nguo 30,000 hawapewi bure. Ipo 30,000 ili ipatikanike lazima ufanye kazi. Na kama wewe unakusanya 1,000 moja, manake piga hesabu. Siku 30 tingwa. Mnacheka. Tuamue kubadilika watu. Nasikia? Ndo asili ya Kristo. Kristo ni wa kupendeza. Ile ni roho inayong'ara. Mimi ni watu wa Mungu. Kwa kinachokuwa kinaonekana kwa huo muda ni ile roho ndio inayotambulisha. Mnanielewa nyinyi? Hebu badilikeni.
Amina.
Nakuja hapo nafikiri mnaenda shambani bwana. Mdomo uliofungwa ni hatima ya kufungwa. Uliofungwa na nani? Manake shetani, ule mti uletao laana ndio unaolea ndani ya moyo wako. Ule ndio unaotoa matamko machafu hayo ya kukatisha tamaa muda wote, manunguniko muda wote. Ni kuangalia tu wenzio, huyu yule amependeza, huyu naye huyu amekufa kiroho. Umekufa wewe ambaye mchafu. Mimi sio nikakaa na watu miaka mitatu wachafu wachafu, madhabahu haibadiliki. Hapana. Kumbukeni ninachowafundisha ni roho za aina mbili. Roho iletao uzima, huu ni mti, ni Kristo. Huyu Bwana na kila kitu manake. Na huu mti unakaa ndani ya moyo wako. Ndio maana nimesema kila neno unalolitamka lililo jema ndio Kristo ndani mwako. Yuko nani asiyekiri kufanikiwa? Anayekiri huo uchafu nani? Wewe kila siku unasema watoto wananisumbua. Wewe ndio mjinga. Mjinga sio tu simama. Kwenye Biblia yenu hiyo limo na lenyewe humo mtafundishwa mengi. Unajaribiwa. Watoto wanakusumbua ni kwa sababu unajaribiwa.
Waone aliyomo ndani, ule mti ambao ni upendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Je, wewe ni mvumilivu? Sio mvumilivu. Yumo huyo ndani, ndio maana unayaishi hayo. Moyo wako umeruhusu uchafu. Kuna watu wana pesa na pesa lakini ni mchafu tu. Ashuke nani? Malaika gani ashuke? Haja kubadilishe wewe. Malaika gani? Nataka nani awabadilishe nyinyi? Tutamke baraka kwa sababu asili yetu sisi ni kubarikiwa. Manake vinywa vyetu, maneno yetu, kutokana na mti ulioko ndani mwetu, ni lazima tutamke baraka. Mimi nielewa watu wa Mungu. Mimi nielewa. Tuache laana. Tunapeana laana wao kwa wao. Unapanda hayo kwa watoto wako. Narudia tena, ukikulia kwenye wokovu utaacha wokovu. Manake ule mtu utakusotesha hapo hapo. Unapozeka na watoto wako ulishapanda uchafu, unaenda kwenye kanisa la wokovu anasema wewe mchawi. Sema mchawi. Nyewe wabibi mko hapa na walea mimi kwa sababu ni wa kiroho. Makanisa mengine nyewe mnafukuzwa. Karne ya 21. Mimi nawaambia. Kwa sababu wao miti walioibeba ndani sio hii nilionayo. Kwa watakuona wewe ile laana ya kwenu kwamba wewe mchawi. Wewe sio mchawi. Nyie semeni tukulie wapi? Tumekulia kanisani. Na tunapozeka manake hatuwezi tukaenda kuruka majoka. Utaendelea kwenda wapi? Unavyoingia na macho yenyewe bwana da. Umeme wa leo wenyewe haupo. Kwa unapofika mbele ya kanisa ambao watu kweli wamecheba, wanaona anaingia huyu. Huyu ndo mwenyewe. Ndo tusio wataka. Mungu alisema popote waendapo wana wa Mungu naye shetani. Wanaambia karibu shetani, lakini tutakushughulikia wewe. Kumbe wewe sio. Mungu aliyemtuma na kila kitu. Lakini ili kitu kionekane kwako, funguka. Fuata hayo ninayokuhubiria, kayafanye. Amua kufanya kazi. Amua kupendeza. Amua watoto wasome. Amua kula vizuri. Amua. Yaani bila kuamua wewe ni shida. Utakuwa omba omba wanyamutse umo kwa majirani. Wewe leo unasali mimi naomba omba vimboga kwenye bustani za watu. Wenzi wanabakiza kuwapa kuku huko, wametoka kuuza, wewe ndio naomba ndio ukale. Malaika wa kuzimu wanapata nguvu kwa sababu ya maneno yetu. Haya tunayoyapitia. Shetani anatuma wale viumbe wake waharibifu ni kwa sababu sisi tumeruhusu lango. Umenielewa? Neno lako unalolitamka ni la aina gani? Ni lango. Je, ni lango la kumfanya Kristo akubariki? Je, ni lango la kumfanya shetani akuharibu? Maneno. Kwa hiyo malaika wa kuzimu wanashuka kwako kila kukicha, kidomodomo. Badilika, acha ukali, acha umbea. Yaani wewe utaishi hivyo hivyo. Maneno. Unajua kanisa hasa Afrika au Tanzania, hatumjui Mungu yukoje wala shetani yukoje. Ni tabia. Tabia iliyo njema ndio Kristo. Na huyu Kristo wa ufufuo ataonekanikeje chini ya jua? Ni wewe huo moyo wako kukubali kubadilika, uwe na tabia iliyo, ndio tutaita huyu wa Kristo, watu wa Mungu. Usifikiri kuna vitu vipya. Yohana 6:63. Amua kubadilika. Aka mchezo ni rahisi sana. Amua wewe.
Alisharuhusu kuwepo hii huduma mahali hapa. Malaika wapo, jeshi lipo. Amua wewe uhudumiwe. Yohana Mtakatifu 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho. Unaona watu wa Mungu? Uzima wetu upo rohoni. Yaani ukishakombolewa huko ndani huko, ukakaa ule mti wa uzima ambao tunda lake ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Yaani utaona uzima wa maisha yako. 30,000 ya nguo ni nini bwana wewe? Wenzio wanawapa watu barabarani humo. Yaani 30,000 anampa tu mtu barabarani. Amua. Amua. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ndiyo roho, tena ni uzima. Huo uchafu ulionao ni roho yako ndio imepandwa. Kuja kuelewa hii. Vita yetu si ya damu na nyama. Ninaposema naangusha anguko la bibi yako babu yako, ni rohoni. Ndiko ulikofungwa ukawa maskini wewe. Tenda ni kwa sababu ya tabia. Wewe ni fundi kujenga unaiba simenti. Sasa unategemea nini? Utapata kazi tena wapi bwana? Wewe ni tapeli tapeli. Utapata kazi wapi? Na dunia ya sasa hawa wana wa Adamu wanatafuta watu waaminifu, watu. Kwa jitahidi sana roho yako ibebe uaminifu katika utendaji kazi wa maisha yako yote. Kwa mwaminifu ni nguzo pekee. Lazima tukubali. Ukitaka kuishi kama wa mataifa wanavyoishi, huyu Kristo hutamuona. Ingawa ni ujinga tena. Lakini ukubali kuwa mjinga ili Kristo afanyaje? Mimi nawaambia. Yote hayo watu wa Mungu ndio yasema ni mabadiliko. Mnanielewa? Ondoka mwilini, rejea rohoni. Rohoni kukibadilika, watu wa Mungu akakaa Kristo, haya matatizo yote tunayoyaishi hatutakuwa nayo. Kumbuka maneno ni roho. Ukitamka maneno mabaya kwa kila kinachosimamiwa na maisha yako, jua kwamba unaruhusu hiyo roho ya uharibifu ndani mwako. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Mungu alinituma niwaambie kwamba mtambue na mjue kwamba hayo yote unaopitia chanzo chake ni wewe mwenyewe. Tusilaumu mtu. Wachawi hakuna. Umejichawika mwenyewe. Hutaki kutoa sadaka, wewe si mchawi wewe mwenyewe. Ukitoa unaisindikiza, wewe ndio mchawi, unajiloga mwenyewe. Kwa nini? Huna ufahamu. Huna ufahamu. Wengi tumejiroga wenyewe. Mwambie jirani yako umejiroga mwenyewe. Kwa matamko yako. Badilisha aina ya matamko. Watu wa Mungu, familia zetu, watoto wetu wanatusumbua sana majumbani ni kwa sababu hatujawa tayari kubadilika kwa tabia. Umenielewa? Wokovu ni mabadiliko. Kama ulikuwa mkali kabla hujaokoka, umeokoka, badilika. Badilika. Ni ujinga. Unasikia? Wokovu ni ujinga. Ni ujinga. Mzee mmoja hivi, watoto zamani walikuwa wamchezea hajawahi kutokea. Lakini alipookoka wana ndio wanakuja kuruka kama vindege mbele yake. Alafu alikaa akashika Biblia akamwambia, "Wewe Biblia wewe.
Wangekoma. Ndio maana ya mabadiliko. Unachezewa na watoto wanataka kubipu waone umebadilika, lakini wakiona ndio vile ajabu kitu hii. Nani? Ni shetani aliyekuja kwa kupitia ile tabia ya asili, kwa kupitia watoto. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu vilivyo vingi, vile unavyovimiliki, vile unavyoviishi. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Watu wa Mungu, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima. Uzima wetu uko rohoni. Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Mwambie kalitendee kazi.
Kalitendee kazi.
Mwambie tena kalitendee kazi.
Kalitendee kazi.
Amina. Watu wa Mungu, tusimame.